Kutana na familia ya Shtuka. Ukimkomboa mwanamke, umeikomboa jamii.
Mambo ni aje mtazamaji wa Dodoma TV, karibu tena siku nyingine, weekend nyingine tunakuwepo kwa ajili ya kushtuana, tunashtua, tunashtua, alafu maisha yanakuwa ni bia kabisa. Leo tuko watu watatu ndani ya track moja, triple. Watu wamemisiwa humu ndani.
Hatimaye.
Hatimaye wameonekana tena.
Hatimaye jamani.
Sema unajificha wewe au umefichwa?
Nani? Mie tena. Mie yule.
Tulikuwa wote wiki iliyopita.
Sema wewe ndugu yangu, sema wewe.
Wiki iliyopita kwa hakika.
Ndio.
Una ugonjwa wa kusahau
Na tulikuwa tuna daddy, me I want to tulikuwa
Me
Ni wiki ile nyingine.
Sasa mwenzangu ulifichwa wapi kwanza?
Mimi tumekuwa wote wiki iliyopita tumekuwa mimi na wewe hapa hapa.
Mbona kama unataka kusema fulani ni mzembe, yani hajui kuficha mtu angalau wiki moja, yani ndo akaja kuonekana yani.
Mimi sijasema. Wewe unamaanisha nani mzee?
Fulani yoyote yule. Mimi naitwa Leonard Mwacha, MC kwenye mitandao ya kijamii ni Shombo la Taifa, lakini hii hapa ni Shtuka ndani ya Dodoma TV channel namba 113. YouTube ni Dodoma TV, lakini kule Twitter, Facebook na Instagram Dodoma TV unatupata moja kwa moja. Nipo na mzungu wa roho, mzungu wa nafsi.
sina mbambamba. Mimi naitwa Marionse, kibonge mwepesi, beautiful one right here katika Shtuka.
Yes.
Mashallah.
Mashallah kabisa, Mwenyezi Mungu kanijalia.
Si haba. Alitulia.
Alikuwa na stress.
Hapo kwenye kutulia.
Mimi nautafuta na usubiria tena atakuwa mwepesi. Mariam karibu.
Kwamba mimi ni kibonge, mimi sio kibonge.
Wewe
Sijasema.
Mimi naitwa Mariam Matundu mtazamaji.
kasema kibonge.
Karibu sana kwenye Shtuka. Tuna mengi ya kushtuana hapa na kuelezana ukweli kabisa, ili mradi tu mambo yaweze kunyooka, yakae kwenye mstari, kona kona zile ziweze kupungua, mambo yanakuwa burudani kabisa.
Utupe kei yako tushachoka.
Sina nitafutie.
Tumtafute kei mpaka mwisho wa kipindi.
Kashasema yeye sio kibonge. Yeye anaitwa Miss Maria.
Miss Mariam. Mami Matundu anaitwa. Mami Matundu.
Kibonge umeshatia hapo.
Sio kibonge.
Sio kibonge.
Yeye ni Miss Mami Matunda.
Kwa hiyo ndio mimi si huyu. Kama kawaida humu ndani tushakutana mara ya kwanza kabisa au cha kwanza ni kifundo. Na mimi Mr. Kifundo niko hapa, wafundaji wenzangu wapo hapa, tuko na kungwi gwiji wa kufunda watu. Alafu tuko na mtaalamu wa kurekebisha hali ya hewa. Umeona? Alafu mko na mimi mchafuzi, mimi wasirembeshi katika hili.
Tupe leo.
Yes, kuna
Kwa leo umekutana nacho au kimetoka kwa watu?
mara nyingi unajua mimi nikileta kitu hapa aidha kimenitokea au nimesikia kwa watu au unajua ukipanda Tanzania mnamiliki magari yenu mnaendesha wenyewe, ndio maana mkutana na hivi vitu. Sisi ambao tunapanda madaladala tunakutana nayo.
Tuambie leo umekutana na nini?
Kuna
Ukaona hata sema kuna hiyo moja hiyo mimi nimekutana nayo. Taletea wiki ijayo.
wiki ijayo ulipanda daladala kwa mara ya kwanza kwenye Uber au mtaani?
Hapana, nimekutana nazo mitaani tu.
Sema ni kitu gani mtaani, mtaani gani nakudanganya. Kuna kitu kinaitwa namudu na muweza. Umeona? Hii kwa sababu ya si moja tu.
Si mmoja.
Wewe nani yule? Nipe namba yake, si moja tu.
Sio nipe namba yake. Yule ngoja.
Ngoja. Kachukua namba simu, kapiga. Sasa kuna hatari hususan kwa baadhi ya wafanyakazi kwenye makampuni huko, mataasisi, hata kwenye mawizara, kitu gani. Unajua kabisa huyu labda ni waziri, si ndio? Hapo kuna naibu waziri, kuna katibu, kuna management, kuna afisa habari, kuna nini. Mtu anatoka moja kwa moja. Anapita wote, wewe unaenda wapi?
Kona nyingi.
Sasa ndio maana vitengo vikawekwa.
Kona nyingi sasa, hao walioko huko chini kuna kona, kuna kona, kuna kona.
No, kuna
Unajiona kitu gani? Mimi mnipitishe wiki mbili nahangaika kwa ajili ya kitu kimoja na mtu mwenyewe na mudu si mmoja.
sasa hiyo ni changamoto, msijifanye mnaamudu watu kwenye sehemu za kazi. Kuna kuzingatia protokali. Umeona? Unaweza ukafika kule juu akakurudisha chini.
Ukarudishwa.
Au ukisharudishwa kule chini ukanikuta mimi unanivuka.
Ulipita wapi?
La haula la kata la jirani yako sio la kuambiwa, ndugu yangu utoboi. Imagine unakuta na secretary kama beautiful woman. Unamwacha, unaenda kwa bosi wake. Ukamwambia bosi wako na mudu. Alafu imagine mfanyakazi mtu anakuambia eti bosi wako na mudu bosi wako. Hivi unajisikiaje?
Hivi kuna ubaya, yani kuna ubaya mtu akiwa na mtu ambaye anamudu.
Mimi sioni ubaya, isipokuwa nadhani kuna Kuna baadhi ya vitu unapaswa kuzingatia. Umeona?
Shombo, wewe kwenye maisha yako yani haijawahi kutokea una shida na mtu lakini unahisi simuwezi, hata nikimpigia mimi simu hatopokea. Malionse fulani, yule una shida naye lini kwanza? Saa ngapi? Niachie.
Simu moja tu.
Niachie nimalize.
Ile ni kwenye liko in positive way na negative. Inategemea wewe ambaye mimi unanimudu kwa kiasi gani. La kwanza.
Yes.
La pili, unanimuduje mimi? Unajua kuna mtu mwingine sio kwamba nakumudu, ila najaribu kujifanya au kujiona au kuonyesha watu wengine kwamba mimi namudu fulani. Na sio kwa kweli kwamba mimi nakumudu wewe Maria. Lakini tu nataka Shombo ajue kwamba mimi naweza nikamudu Maria. Kwa hiyo nalazimisha kujifanya na kumudu, naanza kutumia message au nakupigia simu na nini. Kuna kukumudu mtu na kuwa sawa.
Na kwamba unakuwa hapo unajua tunachanganya vitu viwili hivi.
Vitu viwili tofauti. Umeelewa?
Kwa sababu kumudu mtu sio dhambi. Kama wewe unayemudu mtu fulani unakuwa msaada hapo, unakuwa daraja hapo katikati. Unajua kuna watu wengine, kwa mfano unampigia simu na namba yako ni ngeni, hapokei.
Yeah.
Inako hivyo. Lakini kwa sababu ninafahamu huyu mtu mimi ninamtafuta na ni rafiki wa Malionse. Hata kama sio rafiki, ni mtu ambaye wanafahamiana, nina uhakika na namba ya Malionse. Malionse, saidie kumpigia simu mtu fulani, mimi nina shida naye, kwangu mimi stoboi mwenyewe. Anambia subiria.
Kwa hivyo ni kumudu.
Unashangaa Malionse anapiga simu haipokelewi.
Kumudu hiyo mimi ni daraja.
Umeelewa? Yaani haipokelewi, lakini akikuta missed call ya Malionse atapiga.
Lazima nirudie.
Tofauti na akikuta missed call ya namba ambayo haijui.
Hawezi kupiga.
Ehe.
Sasa mimi nadhani inategemea na mahusiano ambayo pengine mtu anayo. Lakini swala eti mbele za watu kabisa na respect, huyu na mudu huyu, huyu wa kwangu huyu, size yangu huyu. Size yako where?
Huyu limeisha hilo. Mnataka nani?
Limeisha hii.
Fulani na fulani, imeisha hiyo, imeisha, subirini.
Ah, imeisha hii. Alafu wanajikutaga mambo faya.
Lakini pia kumudu mtu au kumweza inategemea pia na wale watu ambao wale unaoaminisha kwamba namudu huyu mtu, wanamheshimu yule mtu kwa kiasi gani.
Unaona?
Exactly.
Umeelewa?
Au unamudu katika nyanja
Huenda mimi kwenye jambo
Nyanja zipi?
gani?
hili, yes.
Umeelewa? Yaani hapo ndo ambapo tunakuja kukosea kwamba mimi yule pale namudu, yani kwa upande upi? Kwa namna gani unamudu?
Alafu wakati mwingine unakuta mtu sio kama unamudu, mtu anachanganya tu kwamba ni kwa vile tu mnaheshimiana, mnaelewana, labda kuna vitu mnafanya pamoja, ni kazi, ndio kunaweza kumudu. Lakini wakati mwingine hata tufanye kazi pamoja, nataka tu unamudu kwamba mimi yule bwana achomoi kwangu, mimi ni muhimu sana kwake kuliko vile alivyo muhimu kwangu. Uongo.
Na wakati mwingine huyo mtu pia hana time na wewe.
Yeah.
Yaani ujue, yani mjue jamani, tutofautishe hivi vitu.
Naumaga.
Kuna yule ambaye Malionse akwambia mimi namudu, na kweli akimpigia anaonesha hiyo kumudu. Alafu na wewe huyo mtu unayosema unamudu hana time na wewe. Umeelewa? Hana time na wewe.
Hebu namsemaje bwana?
Akikwambia akiulizwa kuhusu wewe hata kwa dakika moja hawezi kukuelezea.
Akujui.
Yaani hana anachokijua.
Sasa na mwingine ambaye huenda ndio mnafahamiana vizuri, lakini hamfahamiani that much ile kwamba anakuweza sana.
Umeelewa?
Kuna mtu anaweza kana anapiga simu labda let's say tuko hapa wote. Mtu anampigia simu labda mkurugenzi wetu au nani, alafu anakuambia mbona huyu fulani apokee simu? Yaani wewe mwenyewe unawaza kwamba yaani
Wewe ni nani?
Wewe nani?
apokelewe wewe nani? Yaani who are you kwamba unasema kabisa eti nampigia fulani kwa nini apokee simu zangu? Wewe nani?
Na wakati mwingine mtu huyo ikitokea amepokea simu ataulizwa nani samani? Umetuambia unamudu.
Unamudu. Naumaga jamani. Mimi nadhani swala la kumudu ni mtu tu anajishusha, anakuheshimu, anakupa nafasi.
Ni kukuheshimu, sio kukushusha. Mtu anakuheshimu ya.
Yes, sio kwamba eti unamudu, hapana. Yaani unasema unamudu kwa sababu yeye ameamua kukupa nafasi, akusikilize, akupe priority katika maisha.
Yeah.
Sasa usiaminishe watu wengine kwamba fulani ambaye wao wanamheshimu sana, wanamuogopa sana, kwamba wewe basi from nowhere tu unamudu.
Ni kwenu tu. Mimi namudu.
Wa kwangu si mmoja tu. Alafu nakupigia simu kama Mariam makuja atakwambia kwa mimi kuna watu ambao tunaheshimiana, kuna watu ambao
Wewe una watu unawamudu.
Sio kuamuru.
sio kuamudu.
Kuna watu tunaheshimiana nao kiasi kwamba mimi nikisema jambo langu yeye hakatai kunisaidia.
Yeah.
Malionse, una watu unaoamudu?
Jambo lake. Kuna watu ambao tunaheshimiana nao kiasi kwamba hata yeye akisema kwamba Mariose pale pia simu moja siwezi kukosa interview, siwezi kukosa ni nani kweli.
Eh? Si mmoja.
Lakini na kuna watu ambao mimi najua kabisa hawa watu bila ninataka jambo langu simu yangu moja ni ananiheshimu. Nataka 1 2 3 na ananipa.
Na tunapeana muda.
Kwa hiyo unawamudu wamudu. Swali langu liko hapo.
Tunaheshimiana.
Mimi sidhani kama
Hakuna mtu anayemudu mtu.
Hamjimudu. Mtu wewe
Hatumudiani.
Je, katika maisha yako kuna mtu ambaye unamudu? Mimi sijui, lakini kwangu mimi sina mudu, sielewi, lakini nadhani ni
Ina maana wenyewe hata wapenzi wenu hawamuamudu.
Tunaheshimiana.
mpenzi wangu.
Hapana, tunaheshimiana. Hata mpenzi wangu naheshimiana naye, na ndio maana kuna vitu nikimuomba kuna vya ndio na hapana, na yeye kuna vitu akiniambia kuna vya ndio na hapana.
Kwa nini anaposema mbona anaenda kutumudu?
Mara mpenzi wake anataka kutuambia unamudu mpenzi wako, tunajua.
Wewe unaona mudu wa kwako?
Kuna lingine
Sasa kwa sababu wewe una mudu wa kwako,
Mimi nataka kujua, yaani nimetaka kujua kwamba mna watu mnaamudu, ndugu zangu, ili tukitoka hapa mnipe list ya watu mnaoamudu ili nione,
tunaheshimiana na hao watu. Mimi Max namudu.
Max ndio nani? Mdogo wako.
ili nione.
Namudu.
Ila tu niambie turudi nyuma. Mimi kuna mtu ambaye mimi yeye ananimudu. Yes, yupo.
Yeah, mama yako anakumudu. Mimi mwenyewe mama ananimudu.
Si mmoja tu.
Kwa hiyo inategemea ni nani ambaye anaweza kumudu.
Simu moja tu.
Mimi kuna mtu ananimudu na mimi kuna mtu ninayemudu. Mimi Max namudu.
Yes.
Sitaki uende haendi na hana la kunifanya. Mama ananiambia na
Na ndio ushasema.
Yes.
nishasema, dada akasema. Kwa hiyo wewe mwenyewe kuna watu unawamudu na kuna watu mnaheshimiana.
Sasa mmekuja nilipokuwa napataka. Sawa, tukatazame mtaani wao wanasemaje kuhusiana na hii issue hii ya namudu yule anawasumbua.
Kuna watu wanamudiana.
Usijali, unaenda wapi? Unajua kuna wengine wanakuambia unaenda ofisi fulani, pale pale, pale sina bwana, ingekuwa sehemu fulani pale na watu tunawamudu pale, si mmoja tu. Mtaani wanasemaje wao?
Simu hii? Kwani mimi na yule nani zaidi? Simu moja anakuja mzee, atoki, achomoki, nimemshika hapa. Kwanza watu kama hawa ni watu ambao hawahitajiki kwenye jamii. Wanaonesha utofauti mkubwa sana kibinadamu. Yaani kibinadamu wanaweka utofauti mkubwa kwa sababu pale ambapo unasema mtu fulani unamudu afu mtu fulani humudu, kwanza si haki. Cha kwanza kinachotakiwa watu wote waone ni sawa, wako level sawa, haijalishi kind of education au nini, hiyo haijalishi pesa nini au ni wewe ni mwanao sana, hiyo haijalishi. Kitu cha kwanza lazima uwe na nidhamu, uwe na nidhamu na mtu ambaye utakutana naye, haijalishi ofisini, awe mama ntilie, awe nani, lakini lazima cha kwanza uoneshe nidhamu. Cha pili, unatakiwa ujue umuhimu wa mtu katika mazingira yake. Kila mtu ana umuhimu wake katika mazingira ambayo unamkuta. Cha tatu, hapa duniani unaweza ukaongea na watu wote, lakini kila mmoja wake akawa ana sifa ambayo wewe uifahamu. Kwa hiyo lazima uheshimu tu, kwa sababu unaweza usimheshimu mtu ambaye alipaswa kuheshimika, na unaweza usimheshimu ukamheshimu mtu ambaye hapaswi hata kuheshimika.
Sasa mimi hamna mtu anayenimudu, labda mzazi wangu. Na kama hayupo nikishajua namweka futi 100 na mimi yani. Hamna anayenimudu mimi, hayupo wala hata kuwepo anayenimudu kwamba.
Yaani ni ujinga wa hali ya juu. Yaani mimi nikisikia mtu ambaye anasema hivyo aje ni mudu sasa kama anaweza. Kiukweli ni vitu ambavyo vinakatisha tamaa. Yes, vinakatisha tamaa afu sio vitu vizuri. Yaani mtu from nowhere watu wanapiga story afu mtu akwambia yule dada yule binti mimi namudu. Njoo umudu ni mudu sasa kama utaweza. By the way, sio vitu vizuri, ni vitu ambavyo na tabia ambazo sio nzuri. Hata kama kuna mtu ushajua madhaifu ya mtu kweli unaweza kumudu, sio vitu vya kujimwamba mbele za watu. Unatakiwa uende taratibu. Hivyo tu.
Ndivyo mtaani wanavyosema kama wanaamudu au hawaamudu. Lakini wakati mwingine mimi nadhani kwenye kumudu ukileta sana hizi za kumudiana huku hasa kwenye biashara tutarudishana kijijini.
Kabisa.
Jimudu wewe peke yako. Marius, nadhani kuna baadhi ya wafanyabiashara hii kitu ya kusema na mudu fulani wanazingua zingua sana.
Sana. Yaani sio tu wafanyabiashara, hata wale wadogo wa chini, hata masaluni tunavyoenda. Kuosha nywele 5,000, lakini mimi kwa vile nakuta kupata huna la kunifanya.
Nakupa 3,000 huna cha kunifanya nishamaliza.
Na kesho nikija utanihudumia, umeelewa? Ni sawa sawa na labda let's say hata kwenye daladala mtu nimepanda labda namjua konda,
Na mudu konda
Simpi nauli tu 500
nauli 500, lakini mtu anampa 200 au hampi
au ampi kabisa.
au ampi kabisa.
kabisa. Anaambia mimi nini, wanaitwa wale sio staff, wanaitwa ni staff.
Wanataka staff. Wanajitaka staff. Oh, mimi staff bwana.
Ni staff.
Staff bwana.
Anakwambia mimi staff, kwa hiyo hana hela na hauna la ukicheka imeisha.
Ukicheka na nyani utavuna mabua.
Kwa hiyo swala la kumudiana hata kwenye biashara, achana na makampuni, achana kwamba mimi nataka nikamwone kiongozi au nani, lakini tu hata huku chini Watu wanatesana sana, watu mitaji inaisha, mtu anaenda kukopa, nimekudhamini wewe, sina kumudu, sileti marejesho, na wewe utapambana, utailipa hiyo hela.
Yes. Vitu vyako natumia alafu hufanyi
Unatiana hasara,
Kwa hiyo
chochote sababu
sio
watu
nakumudu.
vizuri.
wanarudishana nyuma sana kuhusiana na hichi kitu cha kumudiana. Yaani kumudu mtu haimaanishi kwamba umtumie jinsi unavyotaka.
Yes.
Umtumie mtu maisha, maana yake tuheshimiane.
Mudu mtu ili mambo yaende sawa sawa.
Yes.
Kama mimi kuna mtu ana shida na mtu fulani na mimi nina uwezo wa kumfikia yule mtu, yeye hana, sio vibaya nikimsaidia kumfikia yule mtu.
Kwamba yes.
Umeelewa kwamba unatengeneza daraja kati yako wewe na watu wengine ambao wanatamani kumfikia mtu fulani lakini hawana hiyo nafasi ya kuweza kumfikia. Unamudu mtu kwa sababu labda unataka kumpa labda dili, unajua kuna zile za haraka haraka, ulitakiwa labda utoe taarifa wiki moja kabla, lakini kwa sababu mtu unamfahamu unamwambia naomba unisaidie bwana, nitakiwa najua wiki moja nyuma, lakini tuna siku mbili mbele, kwa hiyo naomba unisaidie kwenye hili.
Yeah.
Inakuwa haileti athari kwa watu wengine ama kwa yule ambaye wewe unamudu. Hiyo ni sawa.
Na hicho kusema tu Mariam kwamba kumudu mtu haimaanishi msiheshimiane.
Yes.
Yaani haimaanishi kwamba basi ndo nakuweza sana.
Uzungumze unavyotaka wewe.
No. Tuna nakumudu, lakini tunatakiwa bado heshima iwepo, tuheshimiane. Kwa sababu mimi ndio nakumudu, umenisaidia kutoka sehemu fulani kwenda sehemu nyingine, umetumika daraja. Lakini haimaanishi kwamba kwa vile basi mimi umenitoa hapa kunipeleka pale, kesho namleta mtu mwingine nimuonyeshe kwamba yani wewe si chochote, si lolote
Na kumudu.
Si lolote.
kwangu, chochote unachokisema imeisha.
Yaani kwangu uhemi.
Kwa hiyo
Ufukuti.
Kwenye maeneo ya kazi ni sawa kuwa na uwezo wa kumfikia kiongozi wa mwisho bila kupita chini, ni sawa, lakini kama unafanya ishu zako binafsi.
tumudiane, lakini tuheshimiane.
Lakini kama ni ishu za kikazi, fuata utaratibu. Angalau hata mara moja ukafuata ule utaratibu ukaona kuna shida, kwa sababu walioko chini na wenyewe ni binadamu, na watu binadamu tunatofautiana, kila mmoja na matatizo yake. Yani kuna mwingine anachelewesha kwa makusudi kabisa bila kuwa na changamoto yoyote, basi angalau ufuate, alafu ukishaona una shida piga simu.
Mara zote tufuate kwanza protocol inasemaje, then ukishindwa ndo unaenda.
Yeah.
Ndio maana nakwambia ukiona kuna mahali hapako sawa, umefuata, umeenda ngazi hii, umeenda ngazi hii ili umfikie yule wa juu, lakini hapa katikati ukiona kuna mahali hapako sawa, wanachelewesha kwa makusudi kabisa bila kuwa na sababu za msingi, nenda juu.
Kwa hiyo sio sawa.
Nenda juu, sio mbaya.
Lakini yote 9 10 kwenye maisha yako tafuta mtu huyu mmoja unamudu.
Uhakikishe unamudu.
Tunapata mapumziko mafupi, tukirejea hapa ni My Status, tunamulika mwanamke wa wiki hii hapa. Asante kwa kuendelea kutazama Dodoma TV, asante kwa kuchagua Shtuka, watu watatu ndani ya track moja, tuko hapa kuja kushtuana. Sasa hivi tunaelekea kwenye My Status, tunamulika mwanamke wa nguvu, superwoman, mwanamke nguzo mara ambaye amepiga hatua na kufika mahali na kuwasaidia wanawake wengine kuvuka pale walipo. Leo tupo na Emiliana, huyu anatoka Wizara ya Afya, kitengo cha dawa. Hawa ni watu ambao ni muhimu sana katika maisha yetu. Umeona eh? Kwa kitaalamu ni mfamasia.
Sana. Ni mfamasia.
Yes, mfamasia.
Sawa.
Hivi naona anatoka dawa zile. Ukienda tunaniliu kule, kumama tu kidogo nenda pharmacy unachukua dawa. Sema huyu, sema huyu.
Ukiumwa kidogo unaenda pharmacy, ukiumwa kidogo unaenda hospitali.
Ehe.
Then process inaendelea.
Hospitali unaonana na daktari. Ukionana na daktari atakuandikia dawa.
Uende maabara.
Ukienda ikitokea, yani ikitokea uhitaji kwenda
Uende maabara kwanza.
Kuna kitu umekivuka.
maabara. Daktari ikitokea uhitaji kwenda maabara.
Huyu anaendaga maabara.
Huwezi kwenda kwa daktari tu ukaona naye akakuandikia, kuna vipimo lazima vinafanyika.
Kuna vitu vingine una nani tu, yani sio lazima
Wewe unaendaga maabara kwani?
No, kwa daktari then ananiambia maabara labda ukapime kitu fulani na kitu fulani.
uandikiwe kitu chochote.
Hata kama siendi sitakiwi kwenda kwa maabara moja kwa moja, lakini kuna vipimo vinaendelea pale Nikiwa na daktari.
Sawa.
We, ndio vizuri.
Nikifika tu pale siongei naye akanipa dawa.
Na hiyo famasia.
Sawa. Ukitoka kwa daktari unarudi?
Ukitoka maabara urudi kwa daktari.
Daktari kwa majibu na ndapi?
Unaenda
Kwa Emiliana.
Kwenye dawa sasa, yes.
kuchukua dawa. Ukichukua dawa unarudi kwa daktari.
Nyumbani.
Hapana.
Aenda kufundisha maelekezo.
Nyumbani bwana.
Maelekezo unapata kwenye dawa.
Hebu tukamtizame huyu wale, tukirudi hapa tutazungumza japo kidogo tu.
Naitwa Emiliana Francis. Mimi ni mama wa watoto watatu na mke wa mume mmoja. Emiliana mnayemwona hapa ni mfamasia ambaye ninafanya kazi katika kitengo cha huduma za dawa, Wizara ya Afya. Safari yangu ya kufikia mafanikio nilionayo haikuwa rahisi. Ilikuwa imejaa mambo mengi mazuri, mabaya na mengine ya kukatisha tamaa na kuvunja moyo. Lakini ninamshukuru Mungu katika yote mpaka hapa nilipofika. Nimeanza darasa langu la kwanza mwaka 1995 na kuhitimu mwaka 2005. Mwaka 2006 nilifanikiwa kujiunga kidato cha tano na kuhitimu kidato cha sita mwaka 2008. Namshukuru Mungu, mwaka 2008 huo huo nilijaliwa kujiunga chuo kikuu ambapo nilisoma chuo kikuu cha Mtakatifu Yohana kilichokuwa hapa Dodoma, nikichukua digrii yangu ya kwanza ya ufamasia. Niliweza kumaliza digrii yangu ya ufamasia mwaka 2012. Na hapo ndipo mambo mengi nilipokuwa naona, kwa sababu huku kwingine maisha yalikuwa ni kawaida, lakini maisha ya university na vile vile maisha ya kusoma hayakuwa ni rahisi sana. Masomo yalikuwa ni magumu. Kuna wakati unakata tamaa, unaona labda niache au niende kozi nyingine, lakini unajipa moyo, unaendelea hadi hapo nilipofanikiwa kumaliza mwaka 2012. Na mwaka 2014 niliajiriwa na Wizara ya Afya nikihudumu katika kitengo cha huduma za dawa ambacho mpaka sasa naendelea kuhudumu. Lakini pia mwaka 2016 niliweza kufanya masters yangu ya pharmacy katika Quality Control and Quality Assurance na kumaliza mwaka 2019. Baada ya hapo nimekuwa nikijihusisha na kazi mbalimbali zinazohusu kitengo cha huduma za dawa. Nimekuwa nikiratibu mwongozo wa matibabu na orodha ya dawa muhimu kwa muda, lakini pia nimekuwa nikiratibu masuala ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa nikiwa kama secretariat wa timu ya taifa ya mapambano ya usugu wa vimelea dhidi ya dawa, lakini vile vile nikiwa kama katibu wa timu tendaji au tunaita National Technical Working Group inayohusiana na masuala ya usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa. Hivyo ninamshukuru Mungu kwa hatua nilizofika, sio rahisi, Lakini pia naweza kusema kwamba kilichosababisha nimefika hapa ni vitu vikuu vifuatavyo. Moja ni kufanya kazi kwa bidii na kujituma. Mbili ni kuthamini michango ya watu wanaokuzunguka na kuamini kwamba wana vitu wanaweza wakakuongezea kitu fulani. Tatu ni kuwaheshimu watu wote. Lakini pia kikubwa zaidi nilichojifunza pia ni katika kumuhusisha Mungu katika kila masuala ambayo unayafanya na kutokukata tamaa, kwa sababu kuangushwa kupo mara nyingi, kukataliwa kupo. Jiamini mwenyewe na songa mbele. Katika swala la ajira kwetu sisi wakati tunaajiliwa haikuwa hata na interview, kwa sababu ulikuwa wanatoa nafasi, una apply alafu unapata. Lakini changamoto unazokutana nazo zingine huwezi kuzisema direct, lakini ni changamoto katika maeneo ya kazi, lakini vile vile changamoto katika shule, masomo, walimu unaokutana nao saa nyingine wanaweza wakawa kikwazo kwako wewe kusonga mbele, lakini pia saa nyingine mazingira ya kazi pia yanaweza kwako yakawa changamoto ya kukuvunja wewe, ya kukuvunja moyo ili usiweze kufikia ndoto zako ulizopanga kufikia. Kuna wakati inakuwa ni ngumu, ukiangalia mimi ni mama na watoto wangu ni wadogo, wananihitaji zaidi, nina mume pia ananihitaji zaidi, lakini pia katikati kuna kazi pia inanihitaji zaidi. Kama mama na kama mfanyakazi yoyote, ninachojitahidi ni kuangalia namna ambavyo naweza nikatenga muda wangu katika vyote bila kuegemea upande mmoja. Lakini vile vile namshukuru sana mume wangu ambaye amekuwa kwangu ni sapoti kubwa sana na kunifanya hivi nilivyo. Kuna mambo mengine ambayo saa nyingine mimi kama mimi nashindwa, lakini kwa sababu niko naye ananipa sapoti, ndio maana unaona nayaweza yote. Hii ni kutokana na sapoti kubwa ambayo naipata kutoka kwa mume wangu. Mwanamke yoyote anayenitazama muda huu, mimi napenda kumwambia anaweza akawa yoyote au akawa chochote. Ni namna tu yeye atakavyoamua. Asikate tamaa. Haijalishi anapokea maneno gani ya kumkatisha tamaa. Haijalishi anapitia wakati gani. Cha kwanza amwamini Mungu sana. Cha pili afanye kazi kwa bidii. Cha tatu awaamini wanaomzunguka. Afanye nao kazi kwa kushikamana, atasonga mbele. Neno la kumalizia kama mwanamke, nawapenda wanawake wenzangu wote. Ninawaomba huko mliko msikate tamaa kwa chochote unachokipitia, usikate tamaa, yawe ni magumu, ujue hayatakaa milele, kuna siku yataisha, utasonga mbele. Umwamini Mungu sana, ufanye kazi kwa bidii ili tuweze kuendeleza taifa letu. Wanawake tunaweza.
Okay, tumemtazama Emiliana kama my status wa leo. Kwa hiyo kuna changamoto nyingi unakutana nazo kwa sababu una compete na watoto wa kiume. Watoto wa kiume compete nao, yeye mwenyewe anatamani kuwa juu yako. Unajua haya mambo ya kwamba mfumo sitaki kusema mfumo dume exactly, lakini ile kwamba mimi ni baba wa familia, ni ile wanaume, ile nature ni ipo.
Dume ubabafai. Yaani unakuta unasoma na wavulana alafu wavulana akipita na msichana kwenye science na kwa mchichi.
Hata watoto wakiwa wadogo. Hata sio tu kwenye science, hata darasani ambao sio science. Mtoto wa kike akiwa wa kwanza na wakaka wakiwa wako chini yake, kesho atafanya vizuri zaidi ili awe juu ya msichana.
Wewe namba 1.
Yes, kwa hiyo wanapitia changamoto mbalimbali. Kwa hiyo Emiliana ni moja ya wale mashujaa ambao wametoka kidedea kutoka darasani kasoma sekondari, kuna A level, kuna chuo na lakini akawa ameng'ang'ania science kwa sababu kwenye hii safari hapa katikati wengi waga wanapotea kwenye ramani. Emiliana ni mmoja ya wale mashujaa ambao hakukatisha safari yake From the start kule, ukishafika form 5, tena ukifika form 4 wengi ndio hapa kabisa. Anaanza anaenda kuwa kusomea ualimu, sio kusomea nini, anapoteana.
Napoteana.
Lakini mtu ambaye alienda
Ambao unaweza kusoma walimu na bado ukafundisha masomo ya sayansi.
Masomo ya science
sawa, lakini unakuwa umesoma ualimu ukafundisha masomo ya sayansi, hujasoma ualimu ukawe mfamasia.
Yeah.
au mwanasayansi.
Lakini unaenda kufundisha,
Sasa shida,
Unaenda kufundisha mfamasia.
unaenda kuwafundisha watu wanaotakiwa kusoma sayansi.
Aha.
Umeelewa?
Lakini pia kuna levels, unafundisha nini?
lakini wakati
Primary, secondary, college.
Vyovyote, yani kishaitwa sayansi. Sayansi ni sayansi. Haijalishi ni sayansi ya shule ya msingi au ni ya sekondari.
What is science? What is science?
what is science?
What is science?
Tuko darasani.
Nadhani pia inachangia na malezi. Umeona? Wakati mwingine unakuta mtoto mdogo anakuambia anatamani kuwa engineer. Hapo hajaanza shule, engineer, daktari, pilot, ana vitu kama 12.
Yeah.
Haya, kaanza shule hapo anapunguza vitatu, anabaki daktari, engineer, labda sijui na whatever. Afika form 4 kamaliza, polisi. Sasa unashinda kuelewa. Kumbe wakati mtoto anapotamani kuwa, yes, hata zawadi unazomletea nyumbani, umeona?
Hujamtengenezea hayo mazingira ya kuwa kama yeye.
Yeah, mtu atakuwa daktari umeletea mabunduki.
Na ukumbuke kuanzia zamani tu wazazi wetu walikuwa wao, historia anayokupa yeye alikuwa wa kwanza darasani. So kila mzazi, kila familia ni wa kwanza darasani.
Darasani.
Hawezi kusema hapa kwamba hichi kitu mwanangu, let's Google. Siku hizi wazazi wa siku hizi tumedevelop hii, ngoja ni Google, ngoja nifanye hivi. Lakini zamani mama zetu, baba zetu wenyewe walikuwa kwanza darasani, na wewe unatakiwa uwe wa
Wa
Kwanza
na ukifeli umekuwa wa pili.
kwanza.
sijui umechukua akili za nani huyu mtoto, mimi haki ya Mungu na wasiwasi.
Hamna mtu ajue na anapata.
Hivi Mariam, kuna watu ambao wakishaingia kazini wakiajiriwa hawapendi kujiendeleza tena.
Yeah.
Lakini tumemwona Emiliana amefanya, kapiga mwingi, kapiga hatua. Wewe unaamini kwamba ukishaajiriwa hakuna haja tena kujiendeleza?
Na ukiwa unasoma ndio unaipata hiyo kwamba mimi nikishapata kazi hapa nimetulia. Lakini ukishaingia kwenye kazi, pale unapofanya unatamani kusogea juu ufanye. Kwa sasa utasogeaje juu kama hujarudi shule? Ni lazima urudi shule. Kwa hiyo yani hiyo ya kujiendeleza inakuja ukiwa kazini. Yaani hapa nitapambana.
Mbona wengi hawafanyi na hawataki Samia?
Na ni wengi wanakuwa na sababu tofauti tofauti, lakini mtu ambaye ana nafasi ya kufanya hivyo afanye tu, namshauri
Sio tu nafasi, mtu mwenye nafasi na nia ya kufanya. Unaweza ukapata nafasi lakini huna nia,
ya kufanya hivyo. Naam.
Nia huna.
huwezi. Kwa sababu mwingine anakwambia mimi nisome ya kazi gani?
Ndio, yani unaweza ukawa huna nia
Hela mshahara na mwingine ana nia ya kufanya na ana nafasi.
na kuna mwingine ana nia ya kufanya, lakini yani maisha huku nyuma yameshaenda hivi kona kona nyingi haikunyooka.
Hana nafasi.
Kwa sasa hizi akifikiria mimi nirudi darasani na watoto watatu wako boarding, nina hiki nina hiki, anaona ngoja niendelee na watoto.
Ndio kona hizo?
Umeelewa?
Ndio kona hizo.
Kona huku nyuma ushazisababisha, unajua kuna majukumu yamekuzidi.
Yaani like majukumu yamekuzidi tofauti na kwamba kwa sababu.
Kwa hiyo lakini kama wewe ndio kwanza umeingia kazini na bado huna familia, huna nini, unatamani kusoma, soma mapema umalize yani na masuala ya kusoma kabisa.
Unaongea na nani kwani hapa?
Naongea na ananitazama, ameajiriwa juzi ajira za TAMISEMI na anatamani kusoma. Nenda shule kamalize.
Mtazamaji, tunapata mapumziko mafupi. Tukirejea hapa ni kwa ajili ya kujengana.
Kutana na familia ya Shtuka. Ukimkomboa mwanamke, umeikomboa jamii.
Tena na ni muda wa kujengana, ladies and gentlemen, karibuni tena. Asante kwa kuendelea kutazama Shtuka ndani ya Dodoma TV. Bana, inapofika tarehe 16 mwezi wa 6 huwa tunaadhimisha siku ya mtoto wa Afrika Sisi mabalozi wa hapa ndani tumechagua kuwazungumza au kuwapa kipaumbele watoto pengine wanaofanya kazi na kuishi mtaani.
Kabisa.
Jina ambalo sio rasmi, wanapenda kuitwa watoto wa mtaani, lakini sio sahihi.
Mtaa uzai mtoto.
Mtaa uzai mtoto eh. Kwa hiyo leo tunazungumzia watoto kama hao. Wale ni binadamu kama sisi, tunakutana nao mtaani.
Nakumbuka wanatoka kwenye familia yenye baba na mama.
Mariam, unakumbuka mara ya mwisho tulikutana na mtu aina gani?
Haijalishi wakati mwingine inakuwa wazazi mmoja labda ametangulia mbele ya haki, wengine wapo au wote wawili wametangulia, lakini ni watoto ambao wamezaliwa na ukiachana na baba na mama, wana familia nyingine tu nyuma, baba mdogo, mama mdogo, shangazi, wajomba, bibi, babu, majirani, pengine watu wanaoishi hapo, watu wa kabila moja, ni ndugu zako pia.
Mbele za haki, au wote wawili. Yes.
Ehe.
Kwa hiyo kuna nadhani kuna mengi ambayo hawa watoto wanakutana nayo ambayo sio utu. Umeona? Kwa hiyo leo tunataka tuikumbushe jamii kwamba jamani, hawa ni watu ambao wametoka kwenye tumbo la mwanamke kama wewe ambavyo umetoka kwenye tumbo la mzazi wako. Sawa eh? Hawa watoto Matundu tumeshakutana na visa wanabakwa, wengine wanatenda vitendo vya uovu, wanatumikishwa vibaya, au wengine wanafanyisha kazi hawalipi na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sasa mimi nadhani sijui ni shida ni nini mtu hata kutokujali kwamba huyu okay, kesho na kesho kutwa unaendesha gari lako hapo, umemtemea mate, umemwagia maji, unasahau kwamba kesho na kesho kutwa mtoto wako anaweza kuwa yatima na akaenda mtaani. Na wale watoto tuliwahi kuongea na msaikolojia akasema ni vigumu sana kuishi kwenye nyumba za kawaida. Yaani ukamchukua, ukamleta, ukaishi naye bado ni changamoto.
Kwenye familia Ni changamoto, lakini wapo wanaoweza kufanya hivyo, kuishi, kwa sababu tunashuhudia kwenye vituo mbalimbali wanavyowachukua wale watoto.
Yes.
Shida ya wale watoto ni kwamba walio wengi ukisikiliza historia zao za wao kwenda mtaani ni wameshaumizwa, wameshafanywa mambo mabaya mengi. Kwa hiyo imani yao kwa watu waga ni ndogo. Na hiyo ndio sababu ambayo inamfanya leo ukakutana tu mara moja ukamwambia tuende nyumbani, kesho atakutoroka kwa sababu hakuamini.
Ishatoweka. Anakataa.
Kwa hiyo inachukua muda mpaka akuamini, aone wewe ni mtu sahihi, wewe ambaye umekuja kwa ajili ya kuokoa maisha yake na kusaidia ndoto zake ziweze kusogea. Inachukua muda na ni lazima kuwazoea na kukubali iko kitendo. Kwanza tukasikilize mahojiano ambayo mwenzetu Alfred ameyafanya na mdau wa yeye amejikita zaidi na taasisi ambayo inasaidia watu wanaojiingiza kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Lakini hapa katikati pia amekuwa akifanya kazi kwa karibu zaidi na utafiti wake alikuwa anaofanya kuwahusu watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani. Tunafahamu na wenyewe ni waathirika wa matumizi ya gundi kule mtaani. Kwa hiyo tukasikie kile ambacho alikipata katika utafiti wake huu aliofanya, lakini yeye anaona nini kifanyike ili watoto hawa wanaoishi na kufanya kazi mtaani wawe hawapo kabisa.
Kutana na familia ya Shtuka. Ukimkomboa mwanamke, umeikomboa jamii.
Pamoja na mdau huyo Bwana Elianza Ngoda. Huyu ni mdau na ana taasisi yake kama ambavyo tumeongea hapo awali kabisa. Lakini hii haiishii kwa jukumu la wadau na taasisi mbalimbali ama serikali, lakini ni jukumu la kila mmoja wetu, na hili linaanzia ndani ya familia. Watoto wengi walioko mtaani, ukiuliza utakuta sababu ya wao kwenda mtaani inaanzia kwenye familia. Aidha baba na mama wanagombana kila siku, aidha baba ni mlevi, aidha mama sijui, yani lazima sababu zinatoka pale kwenye familia. Kwa hiyo ni ili kuondoa hawa, mimi nadhani pia wazazi kama ambavyo tulikuwa tunatamani kumpata huyo mtoto ambaye tumemleta duniani, tuwajibike kwenye malezi yetu. Tunagombana sawa, tunataka kupigana ni nyie, lakini hakikisheni huyu mtoto havimwathiri kwa namna yoyote ile, kwa sababu unakuta mtoto anakuambia mimi bwana nimechoka kila siku tu nyumbani baba na mama ni wanapigana kila siku, mama anampiga baba na anamdhalilisha.
Yeah.
Wakati mwingine mtoto anaona mwisho wa siku anaona hapa sio mahali salama pa mimi kuishi, bora niende zangu tu mtaani nikatafute maisha yangu.
Na wakati mwingine Mariamu, ndugu wa karibu, mkiona huyu mtoto kabaki yatima, basi kwa na utu. Kuna watu ambao wanachukua nyumba, magari, biashara za wazazi, kila kitu, yani mpaka nasema mtoto mpaka vitanda. Huyu mtoto anakosa sehemu ya kwenda, anarudi mtaani. Unakuta watoto wengine, unakuta ukiangalia historia ya Mariam au Mariam, unakuta walikuwa wanajiweza kweli, wazazi walikuwa wakishua, lakini baada ya wazazi kufariki unakuta ndugu wamekuwa babaifu, wamekuwa wadhulumaji, wamechukua mali za watu, watu wanabaki wanateseka. Na kitu kingine, baba hasa wanaume, mkiachana na mke wako ukaenda kuoa mwanamke mwingine, hakikisha yule ambao unamuoa, kitu cha kwanza kabisa awapende na kuwajali watoto wako ambao unakuja nao.
Kabisa.
Baadhi ya mama wa kambo wamekuwa, ndugu zangu, kama vitanzi vya kunyongea na ni wanyama. Ukiangalia hata ukizaa watoto wengine wakwambia, ah bana, mama hanipendi, mama kuzaa mama akambo. Though kuna wengine ni wazuri kweli kweli, na kuna wengine wanazingua kwa kiasi fulani.
Kabisa.
Sometimes it's tu sio kuhusiana na hizo material things, sijui mali nini. Sometimes hao watoto wanachokikosa kikubwa ni upendo. Na ndio maana Mariam alisema mara ya kwanza watoto hawa hawana imani na watu ambao wanaenda kuwafata pale, hawana ile trust kumwamini huyu mtu, je, ataenda kunifanyia kile nilichotoka kufanyiwa au nia gani thubuti na mimi akinitoa hapa.
Yeah.
Mimi nadhani unajua kuna hizi soba za watu wanaovuta madawa mbalimbali, wako addicted na kitu fulani. Lakini mimi ningeshauri kwamba tungekuwa na sobers kwa ajili ya watoto, kwa sababu wale wanajuana. Mnajua mkishakuwa mpo sehemu moja, najua mazingira yangu yakoje, najua namna ya kulala kwenye box, how it feels, najua namna gani ya kuwa rejected pale ninapomwambia mtu samahani, naomba hela chakula, the way anavyonijibu I know. Kwa hiyo sisi kwa vile tunajuana, ni rahisi kuishi, ni rahisi kurudi kwenye mazingira ya kuwa katika wale watoto ambao najua upendo ni nini, mtu akipendwa how it feels, kwa sababu watoto kikubwa wanachokikosa kwenye maisha yao ni namna ambavyo familia inakuwa pamoja, namna ambavyo watu wanapendwa na wazazi wao. Kuna mwingine anaweza kukuta pale barabarani kasimama anaangalia wale watoto, labda anapelekwa kubembea, anapelekwa kitu, the way anavyokuangalia anaumia, sio kwa sababu kwao wazazi wake walipigana yuko pale, ila anaumia kukosa ile opportunity ya hata kushikwa mkono. Unaweza kukuta watoto wako barabarani wanacheza. Sisi tuna kawaida tuna ile kuignore wale watoto. Hata mimi mtu wa kawaida hiyo ipo kwamba naogopa huyu asije kanibia, na kwa sababu mimi pia simwamini yeye, unajua. Lakini tulikuwa sisi wenyewe tunaonyesha upendo, unakuta pale barabarani unamshika mkono, unamvusha barabara, anaweza akakuangalia kwanza, huyu dada imekuwaje? Umeelewa? Kwa hiyo sisi wenyewe tukianza kuwaonyesha upendo na vikawa hivyo vituo ambavyo vinakuwa ndio vya watoto yatima, lakini watoto yatima wa design ipi? Ni wale waliopitia mazingira ya mtaani na sasa unawarudisha ili wasome, wafanyaje ili waone kwamba haya mazingira ni rafiki, ni ya kawaida, hii hali ni ya kawaida. Mtu kukwambia nakupenda, mtu kukushika mkono, mtu kukununulia kitu fulani, sio mpaka umpe kitu fulani na yeye ndo akufanyie kitu fulani. Kwa sababu asilimia kubwa hata wanaopata hizo vyakula, wengine wanawapa labda pipi au hela, unakuta ndo anabakwa au amelawitiwa ndo maana akapata hiyo hela.
Na vurugu.
Yes. Lakini kuna wale tu ambao mtoto wako akiwa nyumbani unampa kitu sio kwa sababu kafanya kitu kikubwa, ni kwa sababu uwepo wake uko pale, unafurahishwa na uwepo wake nyumbani, ndio maana unafanya kitu fulani. Kwa hiyo kwanza wangetengewa sehemu maalum kwa ajili ya watoto wa mtaani. Watoto yatima wapo, kuna watu wanatoka tu from nyumbani,
Wazazi wamefariki, kapelekwa kwenye kituo.
Na kwenye hilo unajua, kuna namna ambavyo mambo yamefanyika.
Yeah.
Kwa upande wa serikali wana makao ya watoto, na bahati nzuri hata hapa Dodoma yapo makao ya watoto pale Kikombo, ambayo na yenyewe kuna utaratibu ili mtoto aweze kufika pale. Lakini kuna mashirika ya watu binafsi pia yamekuwa yakifanya hivyo. Tuna shirika la Kistedet ambalo liko hapa Dodoma, na yenyewe ndo wana deal na hawa watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani pase.
Direct, yeah. Mtaani.
Ina maana wanajua namna gani ya kutengeneza nao ukaribu, wanajua namna gani, kwa sababu wana vipindi vya watoto wanaoishi na kufanya kazi mtaani bado hawajachukua, lakini wana hivyo vipindi kwamba kuna siku tu tunakutana hapa kwa dakika kadhaa, tutafundishana, mwisho wa siku baadaye utaondoka, utaendelea na maisha yako ya mtaani. Mwisho wa siku wale wanaokuwa wako tayari sasa kuja kukaa pale kituoni, wanaona sasa, aha, mimi hapa ni sehemu yangu sahihi.
Wanarudi.
Yeah.
Tulizungumza mwanzoni, ni kazi sana kuamini hawa watoto.
Sana.
Kwa hiyo lazima kutakuwa na hizo process nyingi za kupitia ili waweze kukuamini na kukaa nao. Cha msingi ni familia zihakikishe kwamba hakuna mtoto anayeenda mtaani. Mnahakikishaje huyu mtoto hakuna anayeenda mtaani? Punguzeni matukio ya ukatili, punguzeni matukio ya ukatili kwa watoto wenyewe, lakini matukio ya ukatili kwa wenza, kwa maana mume au mke, lakini vile vile kuwa na muda wa kuongea na hawa watoto, hasa kwa familia ambazo zinaishi na baba wa kufikia ama mama wa kufikia. Mmoja wapo atenge muda wa kuzungumza na hawa watoto yaweze kwenda vizuri.
Yes, isirudi masuala ya kuwapeleka watoto kwa bibi kwa sababu ni chanzo kikubwa cha watoto wa mtaani.
Kabisa kabisa.
Yaani kuwasendisha watoto kwa bibi ni chanzo kwa sababu unajua bibi kapita alimzaa mama, akamzaa nani, ameshalea sana hapo katikati kiasi kwamba hata yeye malezi yake hawezi kuwa kama alivyolea ile kizazi chake cha kwanza. Kwa hiyo bibi yeye sawa, anaenda sehemu fulani, sawa bibi, mimi ninatoka Mwanza, nataka niende kutafuta maisha, mtoto ana miaka 8. Bibi haoni shida kwa sababu as long as anajua mjukuu wangu ataenda.
Bibi mwenyewe anataka aletewe chochote.
Yes, umeona? Kwa hiyo tupunguze pia kupeleka kuwasendisha watoto wetu au familia zetu, wale watoto ambao unaona kabisa huyu mtoto bado hajakidhi mahitaji ya kutoka nyumbani kuwa na miaka 18 kujitegemea mwenyewe, tuache kuwasendisha kwa wabibi au mtu mzima ambaye atashindwa afford kumteke yule mtoto.
Yeah. Okay.
Tuondoke.
Yeah.
Tunaondokaje? Ndio hivyo, kila mmoja pambana na msalaba wake. Mzazi pambana na mwanao, ikishindikana basi kama alivyosema mtaalamu wetu hapa na mtaalamu wetu hapa. Mimi sitaki kuongeza chochote isipokuwa mimi mtoto wangu nitakayempata aende kwa bibi yake, na mke nitakayempata akiondoka basi akija mwingine. Sharti la kwanza akipenda ua, penda na boga.
Penda na boga lake.
Hivi ni boga ni ua?
Penda boga, penda na ua lake.
Wow.
Penda boga, penda na ua.
Penda vyote.
Ehe.
Na tunaopenda maboga na maua
Kiswahili ni nini?
Maboga.
yao tuko wachache.
Basi sawa mtazamaji, sisi tunakushukuru sana kwa kufuatilia Dodoma TV channel namba 113 ukiwa na Star Times, lakini maneno cable, Dodoma Cable unatupata mubashara kabisa. Lakini kwenye mitandao yetu ya kijamii, YouTube channel yetu ni Dodoma TV, Twitter, Facebook, Instagram Dodoma TV, unatupata kule vizuri zaidi. Mimi naitwa Leonard Mwacha, nilikuwa na mwenzangu Mariam Matundu, Mami Bebe.
Nitaje?
Umeona?
Miss, tafadhali.
Miss Mariam, umeona? Lakini pia nilikuwa naye
Mimi naitwa Marionse Kibonge Mwepesi, beautiful one, lakini hatukuwa TV hivi. Siku hizi shtuka. Tuna burudani kidogo, unasahauje?
Ndio, tena
Kuna mwimbo wa Davido unaitwa Unavailable, lakini wabongo wengi Amona. Hivi Amonabele ilitokea wapi?
ndio available.
I want to know. Ah no, yes, unavailable. I don't know anaimbaje, lakini haimbi Amonabele. Ni unavailable, lakini Amonabele tumetoka. Sisi tutaenda na Amonabele.
Imetoholeka.
Twende.
Ila tuwashukuru pia
Imeendaje?
Tunawashukuru producers, tuko na director, producer kwanza Zania Miraji yuko pale, lakini tuko na director George, pamoja na director Dula.
Na mwalimu
yes.
Najua bila shaka hujatuangusha. Sasa tafadhali tukitoka hapa
Mpiga picha wetu. Fundi mitambo ni Shabani. Asanteni jamani. Kwa hiyo
Sawa, twende Amona Bele.
sasa ndo vinaanzaje?
We hivi kushoto, twende ukulia.
Kulia kushoto, kulia, 2, 3.
Haya. Moja moja. Twende Amona Bele, Ona Bele, Amona.
Haya.
Tukutane wiki ijayo. Hii.